Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ukimwangalia Macvoice mwenyewe, nilikuwa moja kati ya watu ambaye nilishawahi kufanya habari yake. Tulimtafuta, tukaenda mpaka studio. Kwa kipindi kile yeye mwenyewe Macvoice alikuwa anakataa.
Kwamba halali studio.
Anasema mimi siishi studio, mimi silali studio. Lakini sisi watu wa habari tulikuwa tunamtafuta ili kama kuna ambalo linawezekana basi asaidiwe, atafutiwe hata nyumba, lakini yeye alikuwa anakataa. Maana yake ni kwamba jamani, maana yake ni kwamba sasa kwa nini unaficha siri?
Alikuwa anaficha siri, alikuwa anaficha siri.
Na leo hii kuna nini mpaka utoke hadharani yeye mwenyewe kwa macho yake na mdomo wake aseme? So ni jambo la kujifunza wasanii, wadogo zetu, wachekeshaji, unapofikwa na sisi watoa habari tukakuuliza jambo, kuwa mkweli, sema tu. Wajua wakati mwingine haya mambo ukizungumza ukweli yanakuwa yanasaidia, yanakusaidia hata wewe mwenyewe msanii.
Sawa bwana Damai, tumezungumza mengi sana bwana. Yalianza kwa Harmonize na Diamond, masuala ya lebo bwana. Tumeona tena yamekuja ya mdogo wako Rayvanny na Macvoice. Story ni nyingi sana. Maimartha Magese, wewe ni mtu ambaye unapendaga unasema no research, no right to speak.
Ndio, no right to speak.
Rayvanny na Macvoice, swala lao najua utakuwa umeliona na umelisikia.
Ndio.
Binafsi wewe ambacho umekiona kwa Rayvanny na Macvoice ni kipi, na pengine unaamini Rayvanny alikuwa anamnyanyasa kiasi kile Macvoice mpaka kukosa sehemu ya kulala?
Akiambiwa kwa ishu ya Rayvanny na mwanamuziki wake, unajua mguu unaoingilia ndio huo huo unaotokea.
Ya next level.
Kwanza inawezekana kabisa jinsi walivyokutana inategemea walielewana nini. Alafu baada ya hapo kipi ambacho kilikuwa kinafanyika, mapato alikuwa anaingizaje? Kwa sababu ukimwangalia ni msanii ambaye hata viewers kule YouTube alikuwa nazo za kutosha. Kiukweli hamna msanii kwa sasa ambaye unaweza ukamdanganya asione kwamba ana views ngapi, show kaitwa wapi na wapi. Tulikuwa tunamuona Macvoice anaitwa kabisa, anaitwa huku, anaenda huku. So for this, mimi ninachoona kuna uzembe pande zote mbili. Na licha ya hapo pia inaonekana muziki pia hauna hela hiyo. Hauna hela hiyo. Na kwa mtu kama Macvoice tulikuwa tunamtafuta sisi watu wa habari, tunampata mpaka kwenye mastudio tulielekezwa, tukaambiwa huyu anaishi studio. Kwa simu alitukatalia kabisa kwamba yeye anaishi studio. Kwa nini sasa hivi anazungumza kwamba anaishi studio? Nini kimemkuta? Basi kama ana maumivu pole yake, lakini anatakiwa akumbuke. Na msanii yoyote, mwanamuziki yoyote, unatakiwa ukumbuke pale unapopatwa na shida ndio unatakiwa uzungumze ili usaidiwe. Huenda labda alijua akiendelea kuwa mvumilivu, ipo siku atakuja kuwa kama Rayvanny mwenyewe au la. No, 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 no. Mipangilio inaanza chini, inageuka mti, matawi na matunda. Tuhakikishe kuanzia wachekeshaji, hawa wasanii, anza kujipanga we mwenyewe, waigizaji, kuanzia chini. Hata ukikutana na mtu ni rahisi kuchanua hivyo. Ndio.
Hivi kumbukumbu zako ujauzito wa Zuchu sasa hivi una miezi mingapi?
Minne inaelekea mitano.
Inaelekea minne.
Yeah, minne inaelekea mitano hii.
Maana walimwengu wanaweza kusema Damai wewe, hilo tumbo mbona hatulioni kila siku?
Mimba ya miezi minne kuelekea mitano haiwezi kuwa tumbo kubwa. Mimba ya Zuchu miezi minne, minne kama na wiki moja hivi na siku mbili au tatu, ujauzito wa Zuchu. Na ni wakati sasa wa kumtakia kila laheri. Mimba inampendeza, anakuwa mcute mzuri Zuchu. Ale mboga za majani kwa wingi, matunda, tembele bila kukosa. Hivyo, yeah, ongeze damu kwa wingi.
Yeah. Ulituma kodi ya Wema Sepetu pia ilirudishwa?
Ndio, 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 ndio.
Na wenyewe huko.
Kwa habari nilizonazo, wewe hukuona kitumbo alivyovaa nguo nyekundu ile? Mambo ni lele lele, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Sisi tuko hapa kwa ajili pia ya kutakiana kila la heri. Ifike wakati sisi wote ni Watanzania, sisi wote tunapenda mambo mazuri, na unapowatakia wenzako baraka na wewe zinakufikia hivyo.
Tumalize kwa Macvoice Damai, turudi hapo kidogo. Kwa aliyoyazungumza Macvoice na kilichoendelea, unahisi amekosea sana kutoa siri za kambi hata kama ni kweli au sio kweli?
Macvoice hajakosea ila amechelewa kutoa habari. Bwana, nchi hii au jiji hili la Dar es Salaam lina watu wenye roho nzuri. Mtu kuamua tu kukupangia nyumba ya 300,000 mwaka mzima, jambo dogo sana. Angetakiwa anapopata shida hapo hapo azungumze. Unajua Macvoice anaimba vizuri, ana nyimbo nzuri, zimewabariki watu wengi sana. Anapata tatizo. Mimi nilivyosikia kwamba baada ya kuhama kuishi studio akaanza show zake za chaka tu chaka. Baada ya kutoka hapo akaanza kuishi na mwanamke, amekula ugali mwenyewe na ubwabwa wa mwanamke wake mpaka kanenepa.
Tumeambiwa alipata mshangazi.
Nimeambiwa na mimi alipata mshangazi. Mwenyezi Mungu amfanyie pesi.
Kwa hiyo inawezekana Macvoice ni stress za kuachwa pengine na mshangazi umeingia mitini.
Kwa alikuwa analelewa.
Kwa kuachwa sidhani, lakini tu alikuwa anaishi na mshangazi.
Ndio maana alikuwa analelewa.
Ndio inavyosemekana ni mashavu yale. Mashavu hayakutoka kwa Rayvanny jamani, yakatoke mtaani. Mimi namtakia kila la heri. Ni kijana mzuri, anaimba vizuri.
Pengine mama, kwenye hili ambalo linaendelea sasa hivi, labda ujaribu kunena jambo, kwa sababu kwa mujibu wa Mark mwenyewe alisema alipata nafasi ya kumtafuta kaka Rayvanny, lakini wakashindwa kuzungumza na kuelewana.
Ndiyo.
Pia alipata nafasi ya kwenda BASATA, lakini mambo yakawa mengi, alizungushwa sana, mwisho wa siku hakupata kabisa nafasi ya kusikilizwa. Pengine zungumza neno na Rayvanny kwa sababu ya hili ambalo linaendelea, linamchafua, linamshusha. Ukiacha tu kumchafua na kumshusha, pia linafanya tuone watu wenye lebo wameshindwa kuziendesha lebo zao. Aliyepatia kuendesha lebo yake ni Diamond Platnumz peke yake, japokuwa walitoka na maneno yakawa mengi huku nje. Nena jambo
Nikukosoe tu, hata Diamond Platnumz yenyewe inaonekana jambo la lebo sasa amelitupilia mbali. Kabaki na girlfriend wake, kabaki na nani yule. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba sio mchezo kumiliki lebo, yeah, of course.
Lebo zishashinda.
Lakini ukituambia jambo la BASATA kwa kweli no, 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 hatuna uthibitisho. Tungetakiwa tuonyeshe mambo kwa ushahidi. Lakini pia kwa Rayvanny sioni makosa yake mimi. Kuna wakati sasa kama yeye alikuwa haingizi hela angemlipaje? Lakini ukiangalia zile viewers unaona pale kuna mshiko ulikuwa unapatikana. Ni jambo la kujifunza.
Okay.
Ni laana kung'ang'ania pesa ya kijana wa mtu. Yeye akaenda kulala hana hata shilingi 10, wewe una 100,000 yake. Kwa kweli ni laana kubwa. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza, sio jambo jema, jambo baya kabisa.
Wakae chini. Wakae chini wazungumze. Wakae chini wazungumze.
Wakae chini wazungumze, kila kitu kinawezekana.
Okay. Sawa. Mimi nikutoe huko bwana. Kuna mambo ambayo yanaendelea. Mungu nisamehe, tumefunga bwana.
Ehe,
Inasemekana Ndaro na Asma kuna namna, kuna vitu labda inasemekana vinaendelea.
ndio. Kwa Ndaro na Asma kuna kitu kinachoendelea. Habari ya msingi ni kwamba Asma amerudiana na Ally Kamwe.
We, usiniambie.
Habari nzuri kabisa, Asma amerudiana na Ally Kamwe. Na ndio maana hata kipindi kile wakati anafungua lile duka lete kubwa la Asma Staples aliamua mpaka kumwalika Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Kwa hiyo wana mahusiano mazuri, wamerudiana na ni habari njema kabisa kwetu sisi wa Tanzania.
Ndio.
Hayo ndio mambo tunayoyataka.
Na huu mwezi wa Ramadhani pengine Ali afanye jambo.
Mashallah.
Swala la ndoa lifanyike hapo kwa sababu mke sikashaacha.
Umeona eh? Ally Kamwe ni kijana ambaye anajielewa, kijana smart sana. Naamini kuna ambacho atakifanya, si bure.
Okay.
Yeah, na napenda kuwatakia kila la heri. Asma mtu mzuri, Kamwe mtu mzuri. Kama haya yanayozungumzwa ndiyo ambayo kiukweli nimefurahi sana.
Lakini kama unakumbuka vizuri, sababu ya Asma kutetereka ilikuwa ni ndoa ya Ally Kamwe. Pengine kaomba omba msamaha mingi nini au kawekeza kwenye duka pale, ndio maana hata kurudiana ikawa sio shida shida kidogo.
Asma naye chuma, akisimama kama anatembea, akitembea kama amekaa, akikaa kama amesimama, hatari.
Usiniambie. Chuma kikali kile. Vitu vile.
Kuanzia sura, shepu, mguu, sauti, yani
Chombo ya fundi.
ase chombo ya fundi. Kwa hiyo kuna namna ambayo hata pia Ali ameelewa.
Okay.
Ni jambo jema kiukweli.
Sawa sawa.
Yes.
Lakini kwa mambo ya Ally Kamwe, mara leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, anaweza kweli kudumu na Asma? Maana kashampiga tukio la kwanza na Ally Kamwe tunamjua ndugu yetu, eh?
Mimi kwa Kamwe nakumbuka ni alikuwa na ex wa mkewe, yule mkewe ambaye ni ex. Baada ya hapo habari zake nilizonazo ni za Asma. Sasa nikipata zingine nitazileta hapa, lakini nilizonazo ni hizo tu. Kwa hiyo namwasa kijana wa Kiislamu, handsome boy wa Yanga, atulie kwa Asma huyo.
Mambo mengi yasiwepo, ni mwezi wa Ramadhani.
Umeona eh?
Sawa bwana, mimi niseme la.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.